Na kwa sababu yeye ametupigania, sisi tunaitwa zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Na tunapojifunza kulisikia neno lake, kusikia mawasia yake, tutaweza kujua mengi ambayo anataka kufanya, kwa sababu sauti yake iko katika neno lake, sauti yake iko katika Roho Mtakatifu. Na yeye pia ametupa sisi uwezo, ametupa sisi uwezo katika, he has given us our own will. Yeye sisi ametuwezesha tunaweza kusikia na kufanya vile anataka tufanye, ama tunaweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. So he has given us an ability. Na pia ametupatia ushirika. He has given us a church. Bwana asifiwe. Tuko katika kanisa kama ushirika, na katika ushirika huu tunasaidiana. Katika ushirika huu kuna yale ambayo mimi siwezi, naweza kusaidiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine atakuwa na ushuhuda, na huo ushuhuda utakusaidia. Utakumbuka wakati mwingine unapitia hali na unafikiria labda umesahaulika, lakini unaposikiliza ushuhuda, Bwana asifiwe sana, unajengeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa sababu tunapomtumainia yeye, anafanya mambo makuu ambayo hatungeweza. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi wa Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu Bwana amekuwa akinena na mimi juu ya sauti yake. Ningependa tusome kitabu cha Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu alipomweka Adamu katika shamba la Edeni alitaka kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kwa sababu kwa wanyama wote kila kitu kiliumbwa kwa njia yake, lakini mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa mfano wa Mungu, ili Mungu awe na ushirika na yeye. Na Jumapili tulikuwa tunasoma kwamba tuliokoka, tumeokoka kwa sababu tumeshinda. Nasema we have won, we have been redeemed from the penalty of sin. Tumeokombolewa kutoka kwa mshahara wa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, lakini tunapookoka, tunapookolewa, tunatoka kwa mauti. Sasa sisi tunaishi, na hiyo ni kwa sababu mauti yalikuja kulingana na kitabu cha Warumi 5:12. Mauti yalikuja kupitia kwa Adamu. Adamu ndiye alifanya tukawa na mauti, kwa sababu hakumtii, akakula matunda ya ule mti ambao alikatazwa. Lakini baadaye tunaona katika kitabu cha Yohana 1:12 kwamba Kristo alikuja kwa watu wake. Alipokuja kwa watu wake, watu wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo tukapata sisi nafasi, tunapomkubali Kristo tunafanyika wana wa Mungu, na tunapomkubali Kristo tunaona dhambi zetu, na baada ya kuona dhambi zetu tunaona kwamba hatuwezi kupata wokovu ila kwa Yesu peke yake. Na katika Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Kristo alipotumwa, alikuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakasema tutamtuma nani? Kwa sababu sasa binadamu baada ya dhambi ameharibu uhusiano wake na Mungu, na Baba akataka turejeshe, na kutaka kurejesha, wakauliza Na Kristo akakubali kutumwa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Kristo akakubali akakufa kwa ajili yetu. Na anapokufa na sisi tunakubali kifo chake. Na unakubali kifo chake kwa kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na dhambi hii ninaweza tu kushinda kwa kukubali kutubu na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Tunaposafishwa kwa damu ya Yesu tunafanyika wapya. Bwana asifiwe. Ambia jirani unafanyika mpya unaposafishwa kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo tunaposafishwa tunafanyika wapya. Na kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 inasema, na sasa yeyote aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, ya kale yameisha, mambo yote yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. So tunakuwa wapya. Na sasa tunakuwa wapya kwa sababu Wakolosai inatuambia kwamba sisi tumekufa na Kristo, na sasa sisi Kristo anaishi ndani yetu na Kristo yuko ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So tunafanyika wapya, na tunafanyika wapya kwa kubadilika mienendo yetu, kubadilika, kuacha kufanya yale ambayo tulikuwa tukifanya ya zamani. Ndio tunasema ya kale yamepita. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri uelewe kwa nini unasema umeokoka. Na tulisema tumeokoka kwa sababu tumezaliwa kwa dhambi, na dhambi ni ya Adamu. Kwa hivyo tunashinda hiyo laana aliyoipokea Adamu kwa kukubali Kristo. Kristo ndiye Adamu mpya. Tunapokubali Kristo tunapokea maisha mapya. Bwana asifiwe. Na tukasema ili tuweze kushinda katika maisha haya tunahitaji Roho Mtakatifu. Na ndio sababu Kristo alikuja, na alipoenda alituachia Roho Mtakatifu, na alisema huyu Roho Mtakatifu atawakumbusha neno langu. Huyu Roho Mtakatifu atawaongelesha, atawaambia juu ya dhambi, atawaambia juu ya hukumu na juu ya haki. Bwana asifiwe sana. So he will convict us of righteousness. Na Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa, ambaye anaongea ndani yetu, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati dhambi inakuja, ni Roho tu anaweza kukushindia, kwa sababu mwili huu ni nyama, unaweza kutenda dhambi, utashindwa. So we are able to overcome the dominion of sin. Tunaweza kushinda dhambi, kutawaliwa na nayo kwa kukubali Roho Mtakatifu atutawale. Na tumeongea sana juu ya Wagalatia 5:16. Pia ni Wagalatia 5:16. Enendeni kwa Roho. Wagalatia 5:16. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukitenda dhambi hatuwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Na kwa maana jinsi hii Kristo alikuja ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunajua kwamba tukishinda dhambi tutaweza kuondolewa katika uwepo wa Bwana au uwepo wa dhambi, na baadaye tutaweza kuishi na Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu miili yetu itabadilishwa, haitakuwa hivi tena, kutatoka katika dhambi. Dhambi inatufinyilia kila wakati. Unataka kutenda hiki lakini unapata, lakini unapojiachilia katika Roho, unapomwacha Kristo akuongoze, Kristo anakuongoza kupitia kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na kila wakati atakwambia usitende. Hata wakati una hasira, utakasirika, lakini Roho wa Mungu atakukumbusha katika hasira hiyo Dhambi. Chunga yale unasema, usikanyage vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sauti ya Bwana, Yeremia anasema, Bwana anamwambia Yeremia, niite na nitaitika na nitakuonyesha mambo makuu usiyo yajua. Bwana asifiwe. Sasa ni sisi tunatakana tuchukue muda wa kumuita Bwana. Tunamuita Bwana tunapoongea naye katika maombi, na baada ya hiyo yeye atasema na sisi, na tutasikia tu sauti yake kama tutaambatana na amri zake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bwana hapatikani kila pahali, atapatikana mahali anapatikana. Bwana asifiwe. Kuna vile ametupatia amri 10 zituelekeze tuweze kujua ni nini hataki, na ukifanya yale ambayo yeye hataki, hauwezi kusikilizana na yeye. Bwana asifiwe. Ndipo anasema mtafute maadamu anapatikana. Bwana asifiwe. Anamwambia Asa katika kitabu cha Chronicles, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili 16. Pole, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16. Sorry. Ni Mambo ya Nyakati wa pili 16. 15. 15, Mambo ya Nyakati wa pili 15 pili, mstari wa pili. Naweza kuanzia mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili 15. Ndipo Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana asifiwe sana. Nitarudia. Na ndipo Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha kuna mahali yeye anapatikana. Tunatakana tumtafute, na tunapomtafuta tutampata mahali fulani, na tunapompata mahali fulani atakuwa pamoja na sisi, lakini tukimwacha na yeye pia atatuacha. Bwana asifiwe sana. Katika Waebrania 11:6 inasema kwamba kumpendeza Bwana ni vigumu, bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana. Ila yeyote ajaye kwa Bwana lazima ajue kwamba Bwana yuko, ajue kwamba Mungu yuko, na yeye atampa zawadi ama atamzawadisha yeyote amtafutaye kwa bidii. Kwa hivyo huyu Bwana anatafutwa na Bwana anatafutwa, na ili umtafute kuna vitu anataka tufanye. Kwa mfano katika Zaburi moja kuanzia moja inasema nini? Zaburi moja, Psalms chapter 1 verse 1. Bwana anasema kwamba blessed, amebarikiwa mtu yule, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini asiyekwenda katika shauri la wasio haki? Kwa sababu wasio haki watakushauri kutofanya haki, si ndio? Watakushauri kutofanya haki wasio haki. Tunaokaa na wale ambao wanafanya mizaha katika njia ya wakosaji, utafanya na wewe makosa. Ukitembea na wale wasio haki utafanya mambo yasiyo haki.
Pia utajipata kwa makosa, sivyo? Utajipata kwa makosa. Na huku keti barazani pa wenye mizaha, watafanya mizaha hata kuhusu Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokaa na hao hautaweza kusikia sauti ya Bwana. Bali Biblia inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unatakana uchukue muda wako, uchukue muda wako, ujue unatembea na nani, unakaa na nani, kwa sababu unasimama na kina nani, kwa sababu hii yote it affects you, inakuhusu, itakubadilisha. Ukitembea na mwizi unakuwa mwizi. Kwa hivyo kama umeitwa kwa jina la Bwana, katika kitabu cha Timotheo 2:9 Bwana anasema kwamba yeye anawajua watu wake. Bwana asifiwe sana. Second Timothy. Oh, First Timothy. Oh, First Timothy. Timotheo wa kwanza 2:9. Nasema I think I am. Sorry, nafikiria nimechanganyikiwa hapo kidogo. But neno la Bwana linasema kwamba Mungu anajua wale ambao ni wake. He knows those who are his. Na yeyote anayeitwa kwa jina la Bwana aachane na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu amekuita akakufanya mwana wake. Amekufanya mwana wake na pia ukawa mrithi pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Na tulisema Jumapili, kwa sababu sasa umefanyika mwana wake, wewe ni wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni wa mbinguni, inamaanisha wewe ni mpita njia. Na mpita njia hawezi kusimama, yeye anapita. Na kama tunapita ulimwengu ili finally tufike kwa Bwana, inamaanisha lazima tujue jinsi tunatembea. Lazima tujue amri. Na amri tumeambiwa kwanza tutembee kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunatakana, kuna vitu vingi tunapitia wakati tunaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo unapookoka unatangaza vita na shetani. Na unapotangaza vita na shetani, shetani anakuwekea wanted. Anakutafuta ili akuangushe. Kwa sababu anapokuangusha ni ushuhuda wa Kristo unaharibika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunatakana tumwangalie Kristo. Tupigane vita hivi tukimwangalia Kristo, kwa sababu hivi vita ni yeye mwanzilishi. Bwana asifiwe. Yeye anajua mahali anataka kutupeleka. Na ili tuweze kushinda ulimwengu, lazima tushinde alivyoshinda Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie ili tuweze kushinda yale ambayo tunapitia. Wakati mwingine ni huzuni unapitia. Na kwa sababu ya hiyo Bwana ametupatia neno lake. Tunapolisikia neno lake litatubadilisha. Kwa sababu anasema kwamba Zaburi anasema Zaburi 119:89. Nafikiri ni 89. Bwana anasema kwamba neno lake litatuongoza. Zaburi 119. Neno lake liko imara. Zaburi 119:89, hiyo nyingine ni 105. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Hiyo ni 89. 105, 105 inasema.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe. Neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa neno lake atatusaidia. Kwa neno lake ni sauti yake, tutajua mawazo yake, tutajua njia zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tutimizie wokovu wetu kwa kutetemeka. Bwana asifiwe. Hiyo iko katika Wafilipi 2:14. Kutika 12. Work out our own salvation. Tutetemeke, tuwe kila wakati tukue conscious kwamba sisi ni watu wanapita. Bwana asifiwe. Na mtu anayepita hajishughulishi sana na vitu vya ulimwengu, hajishughulishi sana na vile vitu anakutana navyo njiani, kwa sababu tumwangalie Kristo ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Aliyapitia mambo mengi, lakini kwa sababu aliangalia mbele yote, Paulo anatuambia kwamba na yahesabu yote kama bure kwa kumjua Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunapatana? Nisikie mkono kama unanipata. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumwangalie Kristo ili tuweze kulisikiliza neno la Bwana. Tuache vyote ambavyo vinaweza kutuzuia, na ni vitu vingi vinaweza kutuzuia kusikiliza. Ni watu tunaotembea nao, wale tunaokaa nao, wale tunaoshiriki na wao. Tukienda mahali Bwana hataki tuende, tukienda mahali, tukifanya vitu ambavyo yeye hataki tufanye, kwa sababu yeye hana upendeleo. Bwana asifiwe sana. Katika Matendo ya Mitume anasema kwamba yeye hana upendeleo. Petro anasema Matendo ya Mitume 10:34, yeye Bwana mwenyewe, Petro anasema kwamba nimeamini kwa hakika kwamba Bwana hana upendeleo. Yeyote atendaye ajaye kwake na anatenda haki anakubalika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutakubalika na hatutasema tu bure Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini matendo yetu yanatakana yaonyeshe mabadiliko. Bwana asifiwe. Tumeona Wagalatia imetuambia kwamba tutembee, tuenende kwa Roho na hatutazitimiza matendo ya mwili. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kwa sababu ya uhusiano wetu mmoja kwa mwingine, tukiwa na upendo, tukiwa na subira, tukiwa na msamaha. Ukiendelea hapo 22 inasema kwamba inaongea juu ya tunda la Roho. Tunda la Roho, yale ambayo yanatakikana kutoka kwa mtu anayesema kwamba ameokoka. Kwa hivyo kama tumeokoka, lazima maisha yetu yaonyeshe mabadiliko. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa kawaida na sisi tunasema tumeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sema, Mungu nisaidie katika upungufu wangu, wewe uweze kuonekana ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Bwana litatusaidia tusikie sauti ya Bwana, na kwa kusikia tunapokea imani. Hiyo iko katika Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia. Jumapili tulisema imani huja kwa kusikia, na tunaposikia na kutenda tunapokea vile vitu ambavyo tumeahidiwa. Bwana asifiwe sana. Tumepokea, tunapokea yote ambayo Bwana amesema, na yeye atatubariki. Na kwa sababu atatubariki, tutaweza kusema yeye ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Anavyosema Daudi, Bwana ni mchungaji wangu, atanielekeza, ataniongoza, kwa vita atanipigania. Bwana asifiwe. Bwana akiwa upande wetu, Warumi 8 inasema Bwana akiwa, Warumi 8:35, Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume na sisi? Na sisi hapa tunaweza kushuhudia kwamba kweli Bwana amekuwa upande wetu kwa sababu ya vile vita ametupigania. Bwana asifiwe. Ni mambo mengi yamesemwa juu yetu, ni vitu vingi vimewekwa mbele yetu, lakini vyote tumepita kwa sababu Bwana yu upande wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifunze, tutafute kujua sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Na sauti ya Bwana iko katika neno lake. Ametupatia neno lake tuweze kusikia sauti yake ili tufanye vile yeye anataka, tufate amri zake. Bwana asifiwe sana. Na kisha ametupatia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatuongoza. Na katika ametupa kanisa tuweze kuwa na ushirika.
Tuweze kuwa na ushirika, tuweze kuongea na unaweza kuambia mtu imekuwa hivi, na wakati una shida naweza kuita dada yangu na kumwambia, "Dada, napitia hii," na dada kwa sababu atakuwa alert atanipa neno litanisaidia, si ni hivyo? Kwa hivyo tuende kwa ushiriki. Na pia Bwana amesema ametupatia our own will ndani yako, katika dhamira yako, ukikula neno la Bwana litakuongoza ndani yako, neno la Bwana litakukumbusha wakati mambo yanabadilika, utakumbushwa kwamba neno linasema nini. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu will quicken that word, atafanya hilo neno haraka haraka likufikie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiposema soma neno, hatutajua Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Na kila kitu tunatakana tulipime kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muda wangu umeenda, nashukuru naamini mmepokea kitu. Bwana asifiwe sana. Na ukishikilia kwa bidii vile Ufunuo inasema shikilia sana kile ulicho nacho, shikilia sana lile neno ambalo unalipokea, unalishika na kutembea kwalo na kunena hilo neno litafanyika. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana anasema neno lake halikuji bure. Kila wakati linapotumwa lina makusudi na linafanya hiyo kazi, kwa sababu katika Zaburi 19 tumesoma 89 119 89 nasema kwamba neno lake limedhihirika mbinguni. His word is forever settled in heaven. Yeye anapoliona analitii neno lake, ameliinua, he has exalted it. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisema neno lake, ukiomba neno lake, yeye atatimiza. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaongoza na mwili, labda naanza kukasirika, nafikiria hata natamani hiyo gari, huyo mtu amenikosea, hiyo gari anguke. Hiyo sio Mungu. Bwana asifiwe. Tukijua neno la Bwana linasema nini, yeye atatulinda kwa sababu yeye ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutasimama. Tutasimama na nimesema kwamba nimetukumbusha wokovu. Ninajua tunataka kuanza darasa la ubatizo. Wale wa kubatizwa ni vizuri uelewe wokovu ni nini, na hatuwezi kukupeleka kwa maji mpaka uwe umeokoka, kwa sababu unakiri kwamba Kristo, unazaliwa kwa Roho, kisha utazaliwa kwa maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe tumeokoka na wokovu ni nini, ili unaweza kusimama na mwenyewe kushuhudia. Wakikwambia umeokoka, ndio